Asante sana mwandishi wa habari. Ni kweli kwamba mimi nilikuwa kwenye uchaguzi uliopita nilikuwa namsupport Mbowe. Na ni kwa nini Mbowe yuko kimya? Ni kwa nini haonekani mahakamani? Ni kwa nini haendi kumuona Lissu gerezani? Hilo la gerezani nakumbuka kuna kipindi alienda, lakini la mahakamani sijawahi kumuona akienda. Siwezi kumsemea Mbowe ni kwa nini haendi, kwa sababu Mbowe ni mtu binafsi. Mbowe anazijua sheria, Mbowe anajua mateso ya gerezani. Kwa hiyo kama yeye hajapata muda au hajaona umuhimu wa kwenda kumuona Lissu, hilo ni la kwake. Lakini kwamba ni kwa nini siwezi kumshauri Freeman Mbowe kutoa tamko au kusema, au ni kwa nini Mbowe aliulizwa no reforms no election ikoje, akaenda kusema kwamba tukaulize viongozi walioko madarakani, hilo ni la kwake. Lakini mimi niseme tu kwamba no reforms no election imeanzia kwa Freeman Mbowe nikiwa mwenyekiti wa Chadema hivi hivi, likawa ni agizo la makao makuu ambao ni kamati kuu, wakaelekeza mkoani na nikalipata. Mwanzilishi wa no reforms no election ni Mbowe. Kwa hiyo kiukweli anatakiwa atoke na aseme no reforms no election, kwa sababu yeye ni kati ya waasisi wa Chadema. Mimi nachotaka nikwambie, Chadema ya sasa hivi iko very organized. Iko ndani. Mkutano wetu wa Arusha uliona wa mwisho? Mkutano wetu tuliofanya hapa na Mheshimiwa Lema na Heche uliuona? Ile ndio Arusha unaoifahamu. Na wana Arusha wengi kipindi cha nyuma tumepoteza watu wengi sana kwenye chaguzi, wakikatwakatwa mapanga, wakipigwa mabomu, wakina Judith na wengine wengi hapa Arusha wamekufa. Unakumbuka hata swala la Soweto, sio? Wale watu tumesema sasa hivi tunataka twende kisheria zaidi, kikanuni zaidi, ili wanachama wetu waache kuuawa na kuteswa, kukamatwa na kupewa makesi. Ndio maana sasa hivi umeona kwamba tukiitisha mikutano yetu ni mikubwa kuliko chama chochote. Yaani CCM haiwezi ikawa na watu wengi kwenye mikutano kama sisi. Gambo alivyokuwa mbunge uliona mkutano hadhara anaweka matenti matatu na hayajai. Sasa mkutano hadhara unauitia matenti. Kama Gambo ambaye ndiye Gambo anakubalika kuliko mtu mwingine yote hapa Arusha ndani ya CCM. Hata huyu bwana uliyemwona aliyetengenezewa kamchongo amekaa hapa siku mbili tatu ameacha kwenda kugombea kule Koromije wapi huko Mwanza huko Usukumani huko Misungwi, anakuja Arusha kwa maana ndiko kuna unono, kuna utalii, kuna nini, kuna kila kitu, kuna posho. Ameletwa hapa kuja kula mali yetu hapa. Ndiye ameletwa kwa huo mfumo. Ndio ujiulize mtu kama Gambo ambaye amekaa hapa miaka yote amekosa wafuasi itakuwa ni huyu. Kwa hiyo nataka nikwambie Chadema Arusha tuko imara kuliko miaka yote.
Sawa, no reforms no election, mheshimiwa, unaiona ikifanikiwa au mpaka sasa imefanikiwa kiasi gani? Kwa sababu bunge tayari limeshavunjwa, lakini tumeona pia vyama mbalimbali wagombea wao wa urais wakichukua fomu, lakini kwa Chadema nyie bado mnaendelea no reforms no election. Mpaka sasa mnaona mwanga ama matumaini yoyote?
Asante mwandishi wa habari. Kati ya kipindi ambacho chama hiki kimekuwa na mwanga, kimekuwa na ufanisi, ni kipindi hiki. No reforms no election imeeleweka kwa asilimia zaidi ya 50 plus. Sio tu kwa sababu wana Chadema. Kwa mfano mimi hapa, nyie mnajua ukienda kule jimboni kule Meru wananitaga mbunge. Mpaka leo wananiita mbunge, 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 mbunge. Nimekataa kwenda kuchukua fomu kwa sababu unakwenda kuchukua fomu unapewa kura unapigwa. Hapa huyu unayemuona hapa Viola ni mtu mwenye hadhi ya kuwa tena mbunge, tena sio tu kuwa mbunge, mbunge ambaye anasimamia kamati kubwa sana. Lakini tumekataa hayo mambo. Wote hawa unaowaona hapa ni watu wenye uwezo wa kuwa wabunge. Tumekataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kura ya mwananchi iheshimike, tuache kusema nenda mita 100 linda kura. Tunataka kura zikipigwa zihesabike, aliyeshinda atangazwe bila kuumizana. Na ni kiasi gani tumefanikiwa? Nimekutolea mfano. CCM hapa wamesema hatupigi kura. CCM wamesema hatupigi kura. Sasa kama kwenye mtandao umeona mtu analetewa baisikeli anaenda TikTok, anaenda kuonesha ni jinsi gani kitako kimeyumba, ni jinsi gani imekaa, anauliza hii ni nini? Wanazifanyia mazingambwe kule. Wana CCM wenyewe wamepewa zile baisikeli wanazifanyia mazingambwe. Nyewe mnakaa TikTok. Wametuelewa no reforms no election. Na ukitaka kujua mfuatilie Gwajima anakuambia no reforms no election. Mfuatilie Polepole ambaye amekuwa Polepole katika nchi hii. Polepole, na narudia tena kusema Polepole katika nchi hii Amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi na marais zaidi ya watatu, amekaa kwenye kurugenzi mbalimbali, amekaa kwenye ule uchambuzi au kwenye yale mambo ya tume huru ya kuipata ile katiba mpya. Amekuwa ni katibu mwenezi wa CCM aliyefanya kazi na Magufuli, ameteuliwa kuwa mbunge, akaonekana ni threat, anafungua na CCM macho, akapelekwa hapo Malawi, ikaonekana kuna saa anavuka pale Mbeya anakuja Tanzania, akapelekwa Cuba, amekataa mshahara, amekataa kila kitu. Polepole amekuja kuungana na Chadema kusema no reforms no election, no reforms no election. Chadema, yani Chadema imesikika mpaka kwa Polepole. Polepole na Gwajima wameamua kwenda kuikomboa CCM. Yaani CCM iliyoko tabani inaenda kunyanyuliwa na Polepole na Gwajima. Na mimi nakwambia simu, mimi ni mwenyekiti wa mkoa brother, simu ni nyingi mpaka nawauliza wengine, hivi mko serious? Wanasema no reforms no election.
CCM hao ama
Sio tu CCM, viongozi wa serikali. Nataka kusema kuna watu wa halmashauri mbalimbali, hata halmashauri inayotoka pale Meru watu wananifuata. Nikikaa mahali wanakuja kunizunguka, anajifanya anakunywa soda. Mungure vipi, no reform no election? Ananikanyaga, ongezeni bidii. Unashangaa mimi nikikwambia leo nimekuja na mafuta ya mtu wa Chama cha Mapinduzi. Ninakuja kuzungumza na waandishi wa habari, ninafika Sheli, nashangaa gari imenifuata nyuma. Mungure simama simama. Wapi? Nikamwambia tuko kwenye no reforms no election. Weka mafuta hapo. Mafuta 30,000. Sio kwamba sina hela, ni mtu wa Chama cha Mapinduzi anasema tumechoka, no reforms no election. Lissu kapeleka nchi mahali panakotakiwa. Heche amepeleka nchi mahali panakotakiwa. Tuko sawasawa na tuko imara. Asante sana. Ninachotaka kukuambia mwandishi wa habari, dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Haya mawingu unaona kwamba gharika inakuja. Wewe uone haya mawingu wewe? Hii gharika unaoiona ya wakina Polepole, ya wakina Gwajima, uioni wewe? Hii gharika ya wakina Gambo wanafuata mpaka watu wetu kuambia no reforms no election, uioni wewe? Umuoni Mpina mpaka ametafuta mahali anapumulia. Hii gharika uioni? Hivi unamuona Makamba, January Makamba yuko kule, anasukuma tu vi message no reform. Hivi nyie waandishi wa habari hamjaona kwamba nchi imeiva? Tunaona mwanga mkubwa, na ndio maana tumesema hivi, hatuendi kwenye uchaguzi, tunazuia uchaguzi, hatuendi kwenye uchaguzi, hatuendi kupiga kura. Na no reforms no election iko kwa njia nyingi sana. Mojawapo ni hii ya kusema watu waende kupiga kura. Mojawapo ni Arumeru Mashariki, wana CCM waliokwenda kuchagua mbunge jumla yao fuatilia ni 19,000, wameenda kupiga kura watu 7,000, zaidi ya watu 9,000, zaidi ya sio tu 9,000, 11,000 hawajaenda kupiga kura. Karatasi ni hizi hapa, nimempelekea mwenezi wa CCM, anaitwa Kennedy, mtafute Kennedy Mungure. Nilimpa siku moja kabla ya uchaguzi wao wa jimbo, wamekataa kwenda kupiga kura Arumeru Mashariki walikomchagua Nassari. Kwa hiyo brother, no reforms no election iko kwenye mioyo ya watu na matumaini hata Mama Samia anaielewa, lakini hawa watu ambao juzi wameenda kumchangia hii harambee ya CCM hii ya wafanyabiashara ambao hataki kulipa kodi hii, umeona kule mara milioni 100, mara JSM, mara Yanga, mara sijui nani, vikundi vya wafanyabiashara, na wengi ukiwaangalia angalia tunashindwa kuelewa hivi, mbona watu wengine haya makampuni hatuyaelewi? Haya makampuni ni ya CCM. Kampuni inayofanya biashara kwenda kuchangia chama cha siasa ni makosa. Maana yake na kile chama ni chama tawala, kuna kodi wataepuka. Yaani hapo TRA wajiandae kukosa mapato ya yale makampuni yameenda kuichangia nini? CCM sio walikuwa live. Na hii CCM inayokwenda kuchangiwa, jiulizeni mpaka imefikia mahali ni pesa gani zimekosekana kuendesha nchi na chaguzi. Wanachanga ili waende kuwasupport wakina Salum Mwalimu, waende kuwasupport hao ACT, waende kusupport sijui NLD, waende kusupport sijui nini Demokrasia Makini, kwa sababu nchi za kimataifa hazina mpango wa kuleta pesa kwenye uchafuzi. Zimekataa kwa sababu zinaona hivi kama unaifungia Simba ndani, Yanga iende ikacheze na Lipuli ya kule Iringa ya daraja la tatu, kuna mechi hapo. Yanga leo inapangiwa mechi ya kuchukua kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inakwenda kupangiwa na Ndanda FC. Kuna uchaguzi hapo? Wakati Simba wamefungiwa ndani? Hapana. Ndio maana tumesema no reforms no election. Tuko imara. Na Mama Samia ajua hata wale waliomchangia juzi. Taifa limeona, watu wameona, Watanzania wameona, ni watu ambao wametuhakikishia kwamba Wao ni watu wa CCM. Hadi makampuni ya nje ni watu wa CCM ambao wamewekwa ili wakwepe kulipa kodi za Watanzania.